Yesu asifiwe sana. Ni Mwalimu Kalumuna Faustine. Siku ya leo naendelea na somo letu la sifa za Mungu. Sasa leo tunaangalia sifa ambayo inasema Mungu hana mipaka. Ni sifa namba 5, Mungu hana mipaka, ambayo kwa Kiingereza tunasema ni boundless, lakini ni neno la Kilatini ambalo linasema immensus. Immensus ina tafsiri nyingi. Neno la kwanza kwenye immensus tunasema ni boundless, lakini tuna neno immeasurable, tuna neno vast, tuna neno endless, tuna neno infinity, lakini tuna neno unlimited, kwamba Mungu hana mpaka wowote ule ambao anaweza kuwekewa ili asifanye majukumu yake. Lakini tunapozungumza mipaka ya Mungu tunazungumza in sense of a positive way, kwamba Mungu hana mipaka kwenye kutenda mambo mazuri, kwenye kutenda mema, kwenye kubariki watu, kwenye kuinua watu. Hatuwezi kumbondi, hatuwezi kumwekea mipaka ya namna yoyote. Kitabu kile cha Isaya 55:8 mpaka 12. Ukisoma hiyo mistari vizuri, nenda kaisome, chukua Biblia yako kaisome Isaya 55:8 mpaka 12. Mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zangu si njia zenu. Kwa hiyo Mungu mawazo yake yako juu ya sisi, akili yake na ufahamu wake na utendaji wake viko juu ya sisi. Hakuna namna ambavyo tunaweza tukajipima, tukajilinganisha wala tukajilinganua kwake. Yeye yuko juu ya vitu vyote, na kama yuko juu ya vitu vyote, maana yake anaweza kufanya chochote kwa muda wote anaojisikia yeye, tofauti na vile ambavyo sisi tunaweza kufanya. Kwa hiyo ndio maana usimwekee mtu yeyote mipaka kwamba huyu hawezi kuinuliwa, huyu hawezi kutoka hapa alipo, atabaki hivi. Usiweke mipaka kwenye maisha ya mtu yeyote, kwa sababu maisha ya mtu yanajulikana na Mungu, yana makusudi ya Mungu. Kama yana makusudi ya Mungu, Mungu ndo anayejua kile ambacho anataka kufanya kwa mtu wake, ni kwa muda gani, ni kipindi kipi, ni majira yapi Mungu afanye kwa mtu. Kwa hiyo usimbondi mtu yeyote yule, usimwekee uzio wa kuzunguka kwamba wewe huwezi kutoka hapa. Tunapozungumza kwamba Mungu hana mipaka, nimeeleza vizuri, ni kwenye mambo yote yaliyo mema, kwa sababu Mungu hatendi dhambi, Mungu hatendi uovu, Mungu hatendi ubaya. Yeye anabaki kutenda kwenye haki. Yaani Mungu anachokitenda yeye ni haki. Usipoingia kwenye haki ya Mungu, utakapoumia usisema Mungu ameniumiza, Mungu amenitendea vibaya. Mungu analenga kwenye eneo la haki. Anayestahili anampa, asiyestahili anamnyima. Ndio kanuni ya Mungu. Si kila mtu anaweza kuja kwako akakwambia naomba chakula ukampa. Unaangalia huyu ni wa kwangu, tuna mahusiano, tuna specific relationship na Mungu. Ndivyo alivyo. Si kila watu wasemao Bwana Bwana watamuona. Anaangalia ni nani ambaye anazungumza. Ukiwa upande wake, lolote lililo jema linaweza kukupata. Kwa hiyo Mungu hana kipimo chochote ambacho tunaweza kumwekea, hakuna mzani wote tunaweza kumwekea, kwa maana ujuzi wa Mungu, upendo wa Mungu, rehema ya Mungu, mamlaka ya kimungu, vyote viko juu zaidi ya kila kitu. Kwa hiyo kila jambo analolifanya Mungu liko juu. Ndio maana mtu mmoja akasema Mungu niponyaye, alipopona, unaona. Mungu mwingine akasema Mungu wewe nimekukimbilia, sitahaibika milele. Anajua Mungu anafichia watu nini aibu, hata wanapokuwa wametenda mabaya, Mungu anawafichia zile aibu, hataki wadhalilike, kwa sababu akidhalilika yeye pia Mungu anakuwa amedhalilika. Mungu kwa sababu hana mipaka, aliweza kugeuza miguu ya wakoma wanne ikatikisa vishindo ambavyo vilikimbiza majeshi ya Washami. Lakini kwa sababu Mungu hana mipaka, aliweza kuyageuza maji machungu aliyoyaumba yeye akayafanya yakawa matamu. Mungu aliweza kugeuza makomeo na malango ya magereza, Paulo, Sila na Petro wakawa huru, kwa sababu Mungu ana mipaka. Utamfungia namna gani? Unajua kile kitabu nafikiri ni Isaya 66 haya ya kwanza na pia anasema mbingu ni kiti changu cha enzi, duniani ni mahali pangu pa kuweka miguu. Utanijengea nyumba ya namna gani mimi Mungu nipate kuishi? Kwa hiyo hakuna namna unaweza kumbondi chochote unachokifunga Mungu anaweza kukilegeza, yaani analegeza. Ndio maana akasema mkiwa na imani mnaweza kuhamisha milima, yaani mnaweza kufanya matukio makubwa mno, kwa sababu aliye ndani yenu ni mkuu kuliko vitu vyote. Yesu alitembea juu ya maji, Petro naye akatembea juu ya maji vile vile, isipokuwa kwa uchache wa imani yake akawa ameanza kuyumba. Kwa sababu Mungu hana mipaka, aliweza kumpandisha Daudi ambaye ni mtoto wa wachungaji, wachunga mifugo, tena aliyekuwa anachunga kondoo wachache. Huenda kondoo hata 20 hawakufika, hata 10 huenda hawakufika, hata 40 huenda hawakufika. Alikuwa, Biblia inasema ni wachache, alikuwa akiwachunga mwituni. Mungu akampandisha akawa mfalme aliyeliongoza taifa kubwa la Israeli. Ni taifa kubwa la kipindi kile, hata sasa bado ni taifa kubwa, bado lina viwango vikubwa sana vya utendaji. Lakini kwa sababu Mungu ana mipaka, yeye aliweza kuongeza ozi ya Ayubu kutoka kwenye yale majipu aliyokuwa nayo.
Yaani imagine mtu ambaye alifika tu akakata tamaa. Ukisoma Ayubu sura ya 38 mpaka 42, hapo katikati kuna mazungumzo mengi ambayo Ayubu alikata sana tamaa, lakini kutoka kwenye majipu Mungu akampandisha Ayubu akapewa ozi ni maradufu. Wakati anajaribiwa, watheolojia wanasema alikuwa na miaka 70. Sasa Mungu akampa mara mbili. Ukichukua 70 mara mbili ni 140. Kwa hiyo mpaka anakufa inaonekana ni miaka 210. Lakini hapo katikati wataalamu wanatuambia majaribu yake yalidumu kwa kipindi ambacho huenda kilifika mpaka miezi 9 ukijumlisha pale. Kwa hiyo kutoka kwenye ule ugumu wa majipu aliyokuwa nao, kwa sababu Mungu is not bounded, Mungu akaweza kutengeneza baraka kubwa zaidi. Lakini kitabu cha Isaya 38:21, Mfalme Hezekia aliugua ugonjwa mbaya sana, ngozi yake iliharibika ikawa na madonda, na anaonekana alikuwa na tatizo la ulcers kiasi ambacho yeye hakuweza kudumu, asingeendelea kuishi, na akatamkiwa na Mungu kwamba huyu lazima afe, lakini Mungu huyo akamwongeza miaka double standard 15, akampa Mungu umri wa kuendelea kuishi ili aendelee kulitumikia kusudi la Mungu. Lakini Mungu alizuia makali ya moto. Nani awezaye kuzuia moto usiwe mkali? Wakati wa Shadraka, Meshaki na Abednego, tanuru ile ya moto iliyowalamba waliowarusha mle, Mungu akaizuia isifanye kazi, naye akawa mle ndani anaburudika pamoja na hata harufu ya moshi haikuwashika. Kwa hiyo kwako nawe linawezekana ni jambo la kawaida sana kwa Mungu. Lakini Mungu alitangaza usalama wa Danieli wakati akiwa kwenye tundu la simba. Mungu akamlinda, makano ya simba yakawa mazito, simba hawawazi lolote, wamemwona kama ni, na huyu ni simba mwenzao, watamlaje? Wanamwona naye ni simba, huyu si mwana mfalme kabisa, simba huyu, wanamfurahia kwa sababu ya Mungu. Mungu akampandisha Yoashi na Yosia, watoto wadogo miaka 7 kwa miaka 8, wakawa wafalme wa Israeli pamoja na Yuda. Ni watoto wadogo, Mungu akawapandisha. Kwa Mungu hawezi kuwekea mipaka kwenye utendaji wake. Aliamua na kuwashusha wenye viburi kama Nebukadneza, akala majani huko mituni kwa miaka 7. Miaka 7, mtu ambaye alikuwa ni mfalme aliyefika hatua akajiinua akasema, mimi naona wale waliojenga mnara wa Babeli walikuwa bado hawajanifikia, mimi ndiye kila kitu kwenye ulimwengu na siwezi kushushwa na yeyote. Mungu akasema, nitakishusha kiburi chako. Kwa wale wenye viburi Mungu aliweza kuwashusha, lakini Mungu alimfanya mwanamke Debora akamwangamiza Sisera. Debora alikuwa ni mtu wa kawaida, ni mwamuzi wa kawaida, lakini aliweza kuangamiza jitu kubwa. Tena ameliangamiza tu kwa nani kinani cha kufungia mlango. Milango ya zamani walikuwa wanafunga, lakini wanaweka kitu fulani nyuma cha kukinga kama kakisiki fulani tu, akakiangamiza kijitu kikubwa namna ile. Unaona, Daudi mtoto mdogo akakiangamiza Kigoliati, kijitu kikubwa. Yaani yale tunasema ni wana wa Anaki, wa Nefili, majitu makubwa yenye historia. Hawa majiant mnaowaona wanajiita mabondia bado hawafikii, bado ni wadogo sana. Yale yalikuwa ni majitu marefu. Ukiangalia vipimo alivyokuwa amevivaa kifuani pake, wewe huwezi kuvibeba, huwezi kuvinyanyua, lakini akawa ameuawa na mtoto mdogo. Lakini kwenye nyumba ya Ahasuero, Vashti alishushwa, Esther akapandishwa kuwa malikia, na ni mtumwa, yuko Babeli kama mtumwa, akapanda. Yaani Mungu ni wa ajabu sana. Mungu huwezi kumwekea mipaka. Mungu huwezi kumwekea mipaka. Kwa hiyo kwenye eneo la Mungu tunaweza tukasema ya kwamba kwa sababu Mungu hana mipaka, wale walio juu unaweza ukawangoja chini na walio chini ukawangoja juu. Yaani it can be vice versa. Yule aliye juu unaweza ukamkuta chini na aliye chini ukamkuta juu. Ndio maana anasema nitakupandisha na kukuketisha pamoja na wakuu. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, ni nani ambaye angeweza kuamini kwamba Paulo angekubali kubadilika atoke kwenye kuwaua Wakristo na watu walioeneza Injili ndani ya kanisa la kwanza, alisababisha kifo cha Stefano? Nani angeamini kwamba anaweza kuongoka yule akamtumikia Kristo, akawa ndiye shuhuda, anasema mimi nitasimama kama nikufa, niko tayari, mpaka Agabu anachukua mshipi wake anamnyang'anya, anamwambia mwenye mshipi huu ndivyo atakavyomtenda, watamtenda vibaya, watamjeruhi vibaya, ikiwezekana anaweza atakafasema mimi niko tayari hata kwa kufa, mbona siogopi kifo, mimi napeleka habari njema, ujumbe niliobeba ndani yangu ni mzito sana. Kwa hiyo Mungu hana mipaka, anaweza kumtendea mtu yeyote jambo lolote kwa wakati wowote, hazuiliwi na muda. Mwimbaji mmoja akaimba akasema, Mungu hazuiliwi na muda, amejawa na nguvu za ajabu mno. Kwa hiyo unapoona mtu anapitia magumu, usiseme kwamba huyu ataendelea kutaabika. Daudi alisema wewe umepigwa na Mungu, ndivyo alivyomwambia, lakini wale wale wakageuka mwishoni wakamletea sadaka za kutosha, wakamletea zawadi za kutosha. Utajiri wake aliokuwa nao wa jozi 500, jozi 200, jozi mia ngapi, zikageuka maradufu.
Dhahabu alizokuwa nazo zikageuka maradufu, uzao aliokuwa nao wa wale mabinti wazuri wakawa wazuri zaidi aliyokuja kuwapata mara ya pili. Kwa ukiona vitu vya mtu vinaharibika, uchumi wa mtu unaharibika, elimu ya mtu inaharibika, usifike hatua ukamhesabia ukasema huyu basi ndo basi tena. Mungu kama amemtumainia, wanasema waliomtumainia Mungu hawataaibika milele, lakini anasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, vile unavyozunguka Yerusalemu, milima ile inayozunguka ndivyo Mungu anavyowazunguka watu wake. Kwa hiyo regardless of whatsoever, Mungu hawezi kuwa limited kwa chochote kile. Hana mpaka wa kuwatendea watu wake mema, hana mpaka wa kuwapandisha watu na hana mpaka wa kuwashusha watu. Ukitaka kumdharau, kumchukulia kawaida, anaweza kukushusha muda wowote ule, kwa sababu vyote ulivyo navyo vimetokana na yeye. Unapoona uchumi wako umeinuka, Mungu amekutengenezea channel yeye mwenyewe. Muda wote anaweza kukushusha. Ukipandisha mabega, ukipandisha kiburi, Mungu anaweza kukushusha ule ufedhuli wako ukawa ni wa kawaida. Kwa hiyo tufike hatua ambayo tunajua Mungu hana mipaka kwenye kitu chochote kile, kwenye maisha yetu yoyote yale. Hata kama utaona kwamba ndoa yangu inapitia ugumu. Nimeshashuhudia kuna mtu alikuwa ndoa yake ni chungu kweli kweli, inapitia ugumu, lakini leo imekuwa ni ndoa ya amani, imekuwa ni ndoa ambayo ni ya baraka mno. Hata mwenyewe ukienda pale unasema ah, huyu ni Mungu, huyu ni Mungu ndiye aliyefanya hivi, lakini amepitia ugumu kwa miaka kadhaa. Ninavyokuambia hivi, amepitia ugumu kwa miaka almost tangu mimi nimemfahamu mwaka 2019, amepitia ugumu miaka yote hiyo, lakini imagine mwaka jana na mwaka huu ni Mungu amemshushia neema, ndoa yake imekuwa ya amani, amani, amani na furaha na baraka tele. Lakini hapo katikati ugumu aliopitia ni yeye mwenyewe aliyeweza kubeba. Sisi wapendwa wake, majirani zake, marafiki zake tulishindwa kubeba, lakini Mungu amembeba. Tulikuwa tunamtia tu moyo, pambana na Mungu atakutendea. Kuna siku Mungu atayaondoa. Anasema mpaka maumivu nimeyasahau, nimesahau kwamba niliwahi kupitia mahali. Kwa hiyo unapoona mtu anapitia ugumu, sehemu sahihi ya kumwelekeza ni kwa Mungu. Wewe mwenyewe unapoona unapitia ugumu, sehemu sahihi ya kujielekeza ni kwa Mungu, kwa sababu Mungu hana mipaka. Wakati Yusufu ameuzwa na ndugu zake kwenda Misri kama mtumwa, hakuna mtu ambaye aliweza hata kufikiri kwamba angefika kule Mungu akamuinua akawa ni waziri mkuu. Hakuna mtu ambaye aliwahi kujua, hata yeye mwenyewe Yusufu hakujua kabisa kwamba akifika kule anaweza akabadilika akawa waziri mkuu. Huenda hata moyoni asingeamini, angesema si wanakonisukumiza mimi huko ninaenda kuwa waziri mkuu. Hakuna mtu aliyejua. Nani angejua kwamba Farao na majeshi yake wangemezwa katika ile bahari ambayo Israeli walipita salama? Hakuna mtu ambaye angejua. Tuendelee tu kumwamini Mungu na kumtumainia, kwa sababu hana mipaka ya kutenda. Muda wote tusiodhani anaweza kututendea. Muda wote ambao huduma yako imekufa, unaona imepooza kabisa, Mungu anaweza kuinua, anaweza kuishika yeye mwenyewe. Unaona vitu havieleweki, Mungu anaweza kuifanya vile vyenye kueleweka. May God bless you abundantly.